Wachungaji waweke tangazo siku 21, wazazi wa baba na mama wamekubaliana, muje kanisani hapa, funga ndoa, panda bajaji, rudi kwenu. Hudaiwi na mtu. Sio ho, nataka kamati, harusi yangu iwe babu kubwa. Hiyo babu kubwa utailipia. Wangapi mlifunga ndoa kanisani mkaalika na watu? Mpaka sasa umelipa wangapi? Au unaingia mitini? Kwa hiyo ili uweze kuishi na viumbe vinaitwa mwanadamu, hakikisha Mungu anakupa moyo wa shirika, moyo wa ushirikiano na wenzako. Usijitenge tenge kwenye misiba ya watu, hutokei. Saa nyingine tunasema tunakuja kuaga mwili hapa, we huna habari. Anabaki mchungaji, palishiweka, sijui wa mazoezi, sijui nani, na mzee mmoja ambaye ana undugu na marehemu. Lakini wazee wengine ambao hawana undugu na marehemu huwaoni. Mchungaji anaaga peke yake, ulitoka kwa mavumbi, unarudi kwa mavumbi, sijui na nini na nini. Bwana alitoa, Bwana ametoa. Wakristo hawa. Siku ya Jumapili ndio tumkumbuke ndugu yetu, tulimwaga hapa, tusimame, ndio unasimama kinafiki. Mnaimba na kale kawimbo kale, ni kawimbo gani kale tunaimbaga kakukumbuka? Nchi nzuri ndio nawe, nchi nzuri ya meta meta. Ulikuwa wapi kuja kuaga mwili hapo? Au unafikiri wewe utabaki duniani wa kushangaa wanaokufa? Mwambie jirani yako jeneza linakusubiri ndugu. Wangapi wameshachonga majeneza tayari? Wangapi wanaamini watakufa? Sasa kama unaamini utakufa, unamsubiria nani aje akununulie? Kama sio usumbufu nini? Sisi nyumbani kuna mzee wetu mmoja aliwahi kununua jeneza safi la mninga. Wazee wenzake wakasema uchuro unajitabiria, akasema nyie mnaokiogopa ndio mtakufa haraka. Mimi sikiogopi, nimekinunulia na jeneza, kaweka dalili. Kila wakati nikikaa miezi mingapi anashusha, anafutafuta, anarudisha tena. Unajua kilichotokea? Alizika waoga wote. Yeye amekuja kufa juzi na miaka 90 na kitu. Wale wengine walikufa 50, 40. Kajiandalia. Kwa hiyo na wewe ipo siku kwenye jeneza utaenda. Sasa wewe huzuni misiba ya wenzako, atakaye baba ya wewe nani ya kwako nani? Mkono wa sharika. Uwe na mkono wa shirika wa kushirikiana na wenzako kwenye matatizo, kwenye neema, kwenye baraka. Shirikiana na wenzako. Huo ni moyo ambao utakufanya uishi na watu. Wengine hata kwa jirani tu kuna msiba hawezi kwenda. Mwanakwaya mwenzake walikuwa naimba wote amekufa, hawezi. Tunaenda tukakesha kwa waimbaji. Oh, mimi na usingizi sana. Hawezi kwenda kwenye mkesha, hawezi kuchangia chochote. Wanasafirisha mwili, hawezi kuchangia chochote. Alafu siku anakuweka kati, unaanza mimi ni mti wenye matunda, napigwa mawe. Hamna, huna matunda. Hayo mawe kuna nyoka. Huu sio wakati wa msimu wa matunda. Kuna nyoka kwenye mwili wako. Kula mawe pakunyoke. Amen. Muulize jirani yako, imekaa sawa? Utaanza kwenda nyumbani kwenye misiba, kushiriki harusi za watu, kuwaona wagonjwa, kushirikiana na wenzako wakati wa raha na wa shida na tabu na kila kitu utaanza. Maana kuna watu yani utafikiri anaishi mbingu ya wapi? Maana kwa mwenzetu amekufa, jamani tuchangie tuchangie. Yeye na chini kabisa. Jamani tuchangie tuchangie, yeye anachonga sifuri. Yeye apate matatizo sasa. Anavyozidai. Mumtaarifu na mchungaji. Mumtaarifu si na nani? Wamtaarifu ili iweje? Eti yeye asaidiwe. Yaani yeye mwenyewe mbaili kwa wenzake, ila kwake msipofanya. Nimefiwa, sikuona shuka, sikuona nini. Ulikuja kanisani kutukopesha mashuka? Mimi nahama ili kanisa, uende wapi? Kwa hiyo mkono wa shirika, muombe Mungu akupe moyo wa shirika.
Nao. Amen. Ndio. Umenielewa? Sasa moyo wa tatu ambao nao ni muhimu sana, kwa sababu tulishasema kama unaishi na wanadamu ujue ipo siku watakukosea. Yaani kama umepanga kuishi na watu, ipo siku watafanyaje? Wengine hata leo asubuhi tu wamekukosea, mchana wamekukosea. Wengine hata ukiwa barabarani unaendesha wamekukosea, wamekuchomekea, umewatwanga na tusi, bahati hawajasikia. Yaani wengine wamekukosea sana. Ukiishi na watu lazima watafanyaje? Watakukosea. Hasa kwa maana hiyo, umuombe Mungu akupe moyo wa msamaha, kwa sababu unaishi na watu ambao watakukosea. Tembea na moyo wa msamaha, wa kuachilia kwamba kweli huyu amenikosea, lakini sasa nitakaa na kinyongo hiki mpaka lini? Kuna watu hapo ukiwapeleka maabara huko ndani ameorozesha watu makosa yao, wifi, shangazi, mjomba, si nani. Ndio maana wasemaji wa misemo wanasema usibebe watu moyoni, una safari ndefu, utazeeka haraka, utakongoroka. Muombe Mungu akupe moyo wa msamaha. Unajua wakati mwingine ni rahisi kufundisha kama navyofundisha hapa, uwe na moyo wa msamaha, nene nene, wa kukosea. Sasa ndio utasikia hapana, hili limezidi. Mbona wakati nafundisha hukusema kwamba yako mengine yanazidi? Kuna watu wanaimba mpaka kwenye nyimbo, ukikosea nene nene, anaimba vizuri kwenye matendo. Sasa ana vinyongo na mume wake, ana vinyongo na mke wake, ana vinyongo na watoto wake. Yaani makosa waliomkosea miaka ya nyuma mpaka leo yanaishi ndani yake, hajamsamehe mpaka leo. Nilisema juzi kati pale, kuna wazee walinikoroga kule, kazaa vitoto huko, na kama kuvileta hapo, mama mpaka leo moyo hauko sawa. Anasema nikikaona katoto hapo nywele zinafanya hivi. Sasa nakaonea katoto ka watu, katoto ka watu kalijile, sio kenyewe ndio kalikopenda. Unakanyima mpaka chakula, unakasema sema, unakafinya masikio, sio unakafanyaje? Sasa unaacha kufinya huyu aliyesababisha hayo, unakafinya katoto kalikosea nini? Kale kwa moyo wa upendo. You never know. Hakuna kukanyanyapaa ndiko kataka kukutunza siku za mbele. Mitoto yako itaishia kukuibia redio, itaishia kukuibia ni vitu gani, itaishia kukuuza mashamba, sio vitu gani. Hakuna kukanyanyapaa ndio katakujengea nyumba, katakuletea magari, katakufanya. Halafu Mungu alivyo wa ajabu, ukivipeleka shule vya kwako na haka ndo kana akili kuliko haka. Kwa sababu haka kakienda shuleni hakapewi na za mihogo, hakapewi na za nini. Kwa kana concentrate kwenye masomo tu. Hawa wako kumewapa za kula, wakiwa darasani wanawaza mihogo, wanawaza juisi, wanawaza. Kwa hiyo na akili masomo yanaenda, haka na cha kuwaza. Vinarudi nyumbani unakuta hakusiko kapenda kana 100, wakwako na 20 ya 100. Wewe ndio unasoma wapi? Ona mwenzako. Haka na mtetezi, mtetezi wake ni Mungu. Mungu anakajua wewe mtoto huna urithi mwingine zaidi ya elimu ndio itakayokutoa. Kanajua tu hapa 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 hapa, nikiangalia kushoto na kulia sioni mbele na nyuma. Kwa kuna wamama ambao ananya mpaka leo hajasamehe. Ni kweli mumeo alikosea, lakini ndio ukae nayo mpaka leo. Sasa nikimwangalia baba fulani natamani nimrukie. Lakini sasa ikusaidie nini? Yalishapita. Aliomba na msamaha, ameokoka siku hizi. Yesu ni Bwana. Bado huwezi kufuta yale ya zamani. Unakaa hapo nje unalia. Unalia nini? Nimemkumbuka bibi. Kumbe unalia mume wako alivyokusaliti. Achilia, futa. Amen. Wengine alimkuta mke wake na mtoto. Kwa hiyo ndio limekuwa kosa. Ulikuwa malaya, ulikuwa malaya. Ulikuwa hivi aliyekwambia watu wa mabinti wanaozaa nje ni malaya nani? Ngoja nikwambie.
Asilimia kubwa ya mabinti wanaozaa nyumbani ni ulimbukeni. Ulimbukeni. Mwingine kwa ajili ya sikukuu tu, anasema kwa ajili ya sikukuu tu, nimejitunza muda wote, lakini kwa ajili ya sikukuu. Ndio kwa ajili ya sikukuu tu, ndio inakuwa tu kwa ajili ya sikukuu tu. Hiyo mara hii mara moja kwa ajili ya sikukuu ndio inakuwa sikukuu. Mwingine anasema kwa sababu tunamaliza form 4 sasa, niagane na rafiki yangu mara moja tu kwa ajili ya form 4 ndio inakuwa form 4 4. Sasa mpaka watu wanasema haka ni kamalaya, kamepata mimba nje. Jamani, ulikuwa ulimbukeni. Kwa taarifa yako, malaya hawapati mimba. Malaya ni wataalamu, wanazikwepa hao acha kabisa, ni wazoefu wa shughuli. Hawa walimbukeni ndio wanaopata mimba. Sasa ndo unamsimanga mtoto wa watu. Kwanza wewe nilikuoa nilikutana mtoto, wewe ulikuwa malaya kabisa. Hivi sisi wanaume tungekuwa tunapata mimba, angekukuta na wangapi? Angekukuta na watoto wangapi? Unamuuliza, mimi ndio wa kwanza? Sema ukweli. Unanilaumu mimi kweli? Ni ulinikuta na katoto. Lakini hata wewe ungekuwa unazaa, ungekuisha zaa. Na yawezekana na wengine umewazalisha huko, haijulikani. Acha kumsimanga mtoto wa watu. Ukisamehe, samehe. Ulipenda boga na ua lake. Futa hayo uliyoyakuta huko. Sio kila siku ndio unamkumbushia. Yeye mwenyewe anaumia mwanaume aliyemharibia maisha, lakini ameamua kusamehe. Alafu namkumbushia kila wakati, wewe usinisumbue. Hajafua nguo, zingekuwa za yule za naye mwanzoni. Sasa huyu anaingiaje hapa kwenye nguo? Umepika chakula? Hapana. Najua si kuna muwaza yule yule za naye. Jamani. Sasa nimekuwa makosa. Yaani imekuwa adhabu, unamwadhibia pale pale. Samehe na kuachilia. Amen. Usikumbushie machungu ya mwenzio. Ndio maana sisi ambao tunahubiri vilabuni, ukienda kuhubiri vilabuni usitaje pombe. Piga madhambi mengine, wao wenyewe wanasema mbona hii hataji? Kwa sababu hiyo hata wao wameiona. Kwa nini waonyesha mbona wao wameiona? Mimi nilikwambia ushuhuda wangu, nilianza kuhubiri vilabuni baada ya kuokoka tu. Nikawa nahubiri vilabuni na akifa mpagani ndio Mkristo wangu. Maana wakifa Wakristo wachungaji wameshashika tayari majoho ndio ibada zao. Na mimi Mkristo wa kawaida utaonekana wapi? Hiyo kazi ya wazee na watu wengine. Kwa akifa Mkristo hanihusu. Akifa mpagani wa kwangu. Naenda kwa wenye ukoo, jamani naomba kuhubiri kidogo. Wanasema tena kweli alikuwa hasali kokote. Wanafikiri mimi nikihubiri huyu anaenda mbinguni. Kumbe mimi sina habari na marehemu wao. Mimi na habari.